Kocha Fadlu Davids amesikika hapo akipongeza sana safu yake ya ulinzi. Ni kwamba hii timu ilishambuliwa sana na ikafanya ubora wa hali ya juu katika kuweza kujilinda. Mzee wa Jambia Wilson Huruma.
Yeah, ni proper away team performances. Si ndio?
Yeah.
Yeah, ni wazi wakati tunafanya preview ya huu mchezo tulisema kama Simba ataondoka na chochote lazima itakuwa tunasifia namna ambavyo timu imedefend.
Ah.
Yani ilikuwa ni lazima kwa sababu timu inakwenda ugenini. Umeelewa? Kwa hiyo ambacho tumekitegemea ndo hasa kile ambacho tumekiona. Simba defensively walikuwa proper sana. Si ndio?
Okay. Sawa.
Commitment ya wachezaji ilikuwa ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Nafikiri Mwalimu Fadlu hata baada ya mechi hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kumlaumu kwamba hakutoa kila ambacho alikuwa nacho. Kila mchezaji aliacha jasho lake pale kwenye ule uwanja wa Tripoli International.
Kwenye pichi.
Nilikuwa naangalia mistari ile ya kiulinzi, distance ilikuwa iko sahihi sana, kutoka mstari mmoja mpaka mwingine, kutoka mchezaji mmoja mpaka kwenda kwa mchezaji mwingine, namna ambavyo timu ilikuwa ina move as a unit ili kutoruhusu Simba Ahli wale Tripoli kupenya kupitia katikati.
Yeah.
Maeneo ambayo hasa Simba walikuwa wameruhusu Tripoli kupita ilikuwa ni kwenye maeneo pembeni, lakini kupita katikati ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Pembeni kule.
Na hata wakati wanafanikiwa kupita maeneo ya yale ya pembeni, bado cross wakati zinafanikiwa kuingia kwenye box, ulikuwa unamuona Hamza Che Malone walikuwa wako pale kwa ajili ya kuosha kila hatari ambayo inakuja, yes, inakuja kwenye box.
Pembeni. Ndio. Yes. Kufanya usafi wa hali ya juu.
Kwa hiyo Simba walifanya kile ambacho wanapaswa kufanya kama timu kubwa.
Okay.
Wanasema kanuni ya kwanza ya timu kubwa lazima iwe ngumu kufungika.
Ah.
Yes, kanuni ya kwanza ya timu kubwa wanasema lazima umpe mpinzani maisha magumu.
Ndio unaniambia leo bwana, kwa sijui. Ah, okay.
So umeelewa?
Na wameteseka Waarabu.
Yes, ilikuwa ngumu sana. Kuna wakati ulikuwa unafikiria okay, kama Ahli Tripoli wanapata bao, ili bao wanalifungaje? Of course nafasi walizipata, lakini hazikuwa ni clear cut chances. Zilikuwa ni nusu nafasi unasema.
Okay.
Umeelewa? Nafasi kwa mfano alipata Mabululu, alikuwa bado yuko 1v1 na defender, lakini akaforce kupiga, goalkeeper akasave, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo zile half chances zilikuwepo, lakini Simba waliwalimit Ahli Tripoli kutengeneza clear cut chances.
Sawa.
Sawa, Bisai Steven Junior Kachero, tuitazame hii mechi kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, kwa namna ambavyo full house ilivyokuwa. Pengine tulianza kufikiri kuna wachezaji baadhi wa Simba wangeanza kufeli tu kwenye dakika 10 za mwanzo, lakini bado alikuwa imara. Nini hasa ambacho kiliwafanya wachezaji hao wa Simba baadhi kina Kagoma na wengine ambao ni mechi zao za kwanza kubwa kuzicheza kwenye full house?
Of course ile full house nilivyoiona na intensity ya game ilivyoanza, brother, niwe mkweli tu, sikutegemea Simba anaweza akatoka bila bila. Mimi nilijua mnyama atatepweta.
Wewe hapa.
Kwa nini?
Ile intensity ya mchezo na at the same time wanacheza kwa kasi Al Ahli Tripoli, the same time mashabiki wao wanahanikiza.
Hayo mawazo uliyatoa wapi wakati Simba imefika robo finali mara tano za CAF?
Yani sasa hizi Simba mpya, dakika 5 za mwanzo intensity ya mchezo ilikuwa kubwa kabisa kabisa.
Eh? Eh.
Unaweza ukadhani labda ilikuwa kama finali hivi ya kombe la shirikisho, lakini ni Tripoli walikuwa wanatuma message kwamba tunaitaka hii mechi na tuko nyumbani, Simba leo lazima mkae.
Kivyovyote vile.
Lakini in a very surprise way wametoka sare bila kufungana. Ni kazi kubwa defense. Nikija kwenye swali lako, kwa nini imewezekana pamoja na atmosphere ile? Pongezi zangu zote nazipeleka kwenye benchi la ufundi na Simba as a viongozi. Sana sana benchi la ufundi limefanya kazi kubwa ya kuandaa wachezaji kisaikolojia, na wale wachezaji wamepokea, ni kwa sababu wameandaliwa vizuri kujiandaa kuja dhidi ya Al Ahli Tripoli. Umemsikia coach anasema tuliwajua watatupa game tough. Kwa hiyo it means alikuwa anajua hata haya mazingira. Uzuri na yeye kanda hizi amepita. Kwa maana kuna muda alikuwa anataja wachezaji hapo wa Al Ahli Tripoli, wengine wametoka Wydad, alivyokuwa Raja msaidizi, alikuwa anacheza dhidi yao. Kwa hiyo hizi atmospheres yeye amecheza nazo. Kwa hiyo ni faida ya kuwa na Fadlu kwamba amejua kwamba mazingira haya Ni kama yale ya Morocco, mashabiki akiwa nyumbani ni kuanikiza. Sasa kuna baadhi ya wachezaji licha ya ugeni wao, kwa mfano wewe umemtaja Yusuf, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kucheza mchezo wa kimataifa kwa ngazi ya klabu. Na amecheza away dhidi ya Ahli Tripoli kwenye atmosphere ile.
Hata Balua vile vile.
Edwin Balua kwa ngazi ya klabu sio, lakini national team amecheza away. Kwa hiyo the way walivyoandaliwa ndivyo ambavyo imewasaidia kutulia kwenye mazingira yale. Lakini ukiondoa hilo, kuna wachezaji wana uzoefu mkubwa, na ndio maana pamoja na mazingira yale waliweza kutulia. Kwa mfano Moussa Kamara, kipa wa Simba 2017 18 alifika nusu finali na Horoya, walipita kwenye vizingiti vizito. He's experienced goalkeeper. Angalia ile center back ya Simba. Mtu kama Che Malone tumemwona hapa amezoea Simba. Hamza amecheza Super Sports na msimu uliopita alipambana nao Libya wale wengine. Pale alikuwa anaenda nchi ya Libya mara ya pili kwa opponent mwingine. Mohamed Hussein na Shomari tusiongee. Uzoefu wao ni mwingi.
Tumeisifu sana Simba kutoruhusu goli ugenini.
Yeah.
Machangu ya nyama aliona kuna wakati uwanja uliinama. Simba alipelekewa moto vibaya mno licha ya kwamba hawakuruhusu goli. Sijui nyinyi macho yenu kama aliona kile kitu. Sasa nataka kuanzia hapo hapo.
Yes.
Kitendo cha kupelekewa moto vile, mbinu za mwalimu ziligoma, upepo ulikata, ama walizidiwa quality?
Hapana, kuzidiwa quality maybe tunalikosea hili neno.
Yeah.
Kuzidiwa quality ina maana ni profile ya mchezaji. Huyu mchezaji mkubwa, huyu yuko chini, huyu yuko hivi. Ndio kusema kuzidiwa quality. Kwenye game, mchezo wa mpira wa miguu, ichukue hii. Achana na ule mpira tuliocheza mimi na wewe kwenye timu yetu ya Jogoo Dume.
Jogoo Dume.
Ule ulikuwa sio advanced. Tunazungumza kwenye football advanced.
Yeah.
Ndio.
Football ina zamu ndani ya uwanja. Football ina zamu. Kuna zamu ya wewe kuwa na mpira, kuna zamu ya mimi kuwa na mpira.
Yaani kuimba kupokezana.
Tunasema kupokezana, tunasema dynamic situation. Sasa wakati wewe upande uko na wewe, mpira uko na wewe, unafanya jambo gani kwa ajili ya timu yako? Ndio tofauti unapoanzia hapo. Kwa hiyo unaweza ukawapelekea moto kama ambavyo lugha umeitumia wewe, lakini haihitimishwi kwa kuweka mpira wavuni. Mwenzako akachukua ile game akacheza. Ndio maana kuna timu inaweza, sijui kama umewahi ku experience, kuna timu imewahi kuongoza mpaka goli 4, alafu zile 4 zikageuka za kufutia machozi kwa sababu wamefungwa 5-4.
Yeah. Yeah.
Wamekosa nidhamu ya mchezo wakati mwenzao anakwenda kwenye ubora, wewe una undergo flop. Yaani unashuka mle ndani ya uwanja. Na hii situation dynamic inaweza ikachukua ndani ya vipindi vile. Inaweza ikawa robo ya kwanza, half ya kwanza ile ambayo ina robo mbili, mtu akadominate game pale, akafanya sanaa yake yote ikampa magoli. Alafu baadaye game ukaichukua wewe. Ndio bwana hawa kama dakika 10 zingeongezeka zaidi tungechomoa hizi goli. Kumbe wewe umekosa discipline ya muda. Lakini ndani ya game ya jana Simba walicheza kwa kushindana. Kuna muda Simba alikuwa kwenye na wakati mzuri wa kupata matokeo. Kuna wakati ambao Tripoli walikuwa vizuri kwenye kupata matokeo jumla. Mimi kuna vitu vichache nilivyoviona kwamba vimewachelewesha Tripoli, Ahli Tripoli kwenye game plan yao. Game plan yao ilikuwa inatembea kwa jezi namba 10 ambao anaitwa Ahmad Elhun. Sasa Elhun hii sio ile ambayo mimi wanakutania nyuma ya mic, Elhun. Yule ni key player wa timu, lakini walimwachia role kubwa, majukumu makubwa. Atengeneze mipira, ashuke chini, manake ni namba 10 ambao ana drop chini kulink kwenye idara ya midfield. Anashuka tena kutoka kwenye idara ya midfield kwenda kwenye idara ya ulinzi. Sasa huyu mtu akiwa anakimbia katika uwanja wa mpira wa miguu, ukichukua 18 na 18, yani ile box ya 18 na box ya 18, unajua pale pana mita ngapi? Pale pana mita 30 na pana mita 34. Pana mita 34 kwa upande moja na upande wa pili una mita 34, unajumlisha mita 68.5. Sasa kama utakuwa unafanya basic movement, unatoka kwenye box ya kwanza ya kwako unakimbia mita zisizopungua 70, 60, 60 na kitu, ukifanya trip 5 7, mwisho wa siku utakuwa hauna impact hata ukifanikiwa kwenda kuingia kwenye box.
Yeah.
Na utaweza kujiuliza kwamba hii hesabu inatoka wapi? Uwanja wenye mita 105, si ndivyo? Box ya 18 ina mita 18 kama tunavyoitumia horizontally. Ukiitoa ile kutoka kwenye nusu ya uwanja wa 52.5 ndio unapata inayobaki kuwa ni 34. Sasa kama mshambuliaji atakuwa anashuka kwenye box kuchukua huko chini kwenda kule, ni wachache waliokuwa wanafanikiwa kina Wayne Rooney ambao energy yao ni kubwa na training yao ni kubwa.
Yeah. Energy level, yes. Yeah. Na
Mimi nilikuwa nataka kugusia eneo la mwamuzi bila kusahau.
kabla eneo la mwamuzi, nitaka nizungumze ile eneo ambalo umesema uliona kama Simba anapigwa,
Uwanja umeinama.
Uwanja umeinama.
yes, uwanja umeinama kama anapigwa mafuriko. Unajua kuna falsafa na ideas tofauti tofauti, na kila mwalimu ana namna ambavyo yeye anaona anaweza akashinda mechi ya mpira wa miguu, si ndio? So kwenye ile mechi nilichokiona, Walimu wawili kila mtu alikuwa na approach ya kwake kulingana na resources, kulingana na aina ya mechi ambayo anaicheza, si ndio? Ahli Tripoli kwa sababu wao wako nyumbani, ndio maana unaweza kuona uchaguzi wao ni kudominate zaidi, kudominate mpira, si ndio?
Alifunguka tu.
Lakini mwalimu Fadlu kwa sababu yeye alikuwa ugenini, mbinu aliyoichagua ni kudominate nafasi, ni kudominate space, si ndio? Ndio maana Simba walikaa kidogo katikati ya kiwanja, tunasema mid block, au wakitoka hapo wanarudi chini zaidi kidogo kama deep block, si ndio?
Kujilinda zaidi.
Sasa kwenye hii approach ambayo unaichagua wa kumwachia mpinzani yeye awe na mpira, kukubali kuyameza mashambulizi, hiyo pia ni strength ambayo timu inakuwa.
Wako nayo Simba.
So kila timu ina uwezo wa kumeza pressure na mashambulizi ya timu pinzani ili wacheze kwenye counter attack. Maanake kama hamjaiva vizuri, si ndio?
Lazima mpasuke.
Kama matanki yenu hayana mafuta ya kutosha, sawa, kuweza kuhimili hiyo pressure kwa muda mrefu, mnapigwa.
Waulize Goropa. Tumeshamtazama Abdulrazak Hamza, lakini pia ni kutupia hapa kidogo kwa uchache bwana MC Paul, Edwin Balua, namna ambavyo umemtazama we na MC Paul unaola kwako hapa, yes, Wilson Huruma unaola kwako pia, kila mmoja anaola kwake hapa.
Naam.
Barua, yes, kuna improvement kubwa.
Hapana, kwa tofauti na namna ambavyo alivyokuwa ameingia kwenye nusu ya pili ya msimu uliopita, performance yake hususan msimu huu hapa kwenye mechi ya jana pase hakuwa na linki nzuri kwa mfumo ambao mwalimu Fadlu aliingia nao siku ya jana ya kwenda kuwa second team, kwa maana kwamba yeye asinstigate mashambulizi, yeye ndo aende kujibu mashambulizi.
Ndio.
Balua ndo anatumika kama link nyakati ambapo Simba imepoka mipira, yeye aweze kufanya decisive passes za kumfungua striker kule mbele kwa ajili ya kwenda kusababisha madhara, yes, kwenye upande wa pili, au la sivyo kama ambavyo unaweza ukaangalia safu ya ulinzi ya Al Ahli Tripoli ikiwa imemzunguka vyema Ateba, basi angalau wewe ufanye dribbling zenye madhara wakati unasubiria the rest of the team wasogee mbele kuja kumpatia company Ateba.
Lionel Ateba huko mbele. Yeah.
Yote ya mawili ya kuweza kuyafanya. Hakuwa na linki nzuri ya direct kwa Ateba, lakini pia hata mikimbio yake na mpira kwa ajili ya kutunza mali haikuwa yenye faida kiasi kwamba akija kurudisha pasi iwe yenye mchango kwa timu.
Sawa. Ndio.
So kwa performance ya siku ya jana alijiangusha yeye mwenyewe.
Alijiangusha mwenyewe.
Unajua sasa ulikuwa unasemaje Wilson?
Yes, nilikuwa nasema unajua nimemwangalia Balua kwenye mechi tatu so far.
Ndio.
Yes, mechi mbili za Stars, yes, mechi ya Ethiopia na mechi ile ya away, si ndio?
Ana improvement.
Lakini hii mechi hii ya Simba ambayo pia ni ugenini pia. Nimeangalia hizi mechi alafu nimemtazama Balua binafsi nikawa namuonea huruma.
Kwa nini?
Yaani it's like nilikuwa naona kama mtihani ni mzito sana, yes, kwa mchezaji ambaye nafikiri naangalia pia mazingira ambayo huyu mchezaji ameandaliwa.
Na anateseka. Ah.
Yani Balua kabla hajafika hapa kwenye level hii, ametokea wapi mpaka sisi tunamuona hapa.
Ndio.
So umeelewa? Yani yes, yani naona kama ni mechi ziko na mahitaji makubwa, yes, kuliko ni yeye.
Sikuelewi na maana gani kuliko yeye. Sasa itakuwaje?
Kwa kifupi, level aliofikia Simba kimataifa, Balua bado hatoshi.
No, so kimataifa.
Kwa level hii ya hatua ya makundi ujue
Yes, level ya Simba kimataifa, lakini pia nimehusisha pia zile mechi za timu ya taifa.
timu ya taifa.
Of course ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, si ndio? Ana power nzuri sana ya kupiga, si ndio? Yes, ni dead ball specialist mzuri, lakini kuna mechi ambazo unaona anaulizwa maswali magumu kulikoni yeye uwezo wake wa kujibu.
Yeah, mzuri yeah. Hawezi kujibu.
Nimekuelewa sasa. Sasa Bisai, kwenye hili ambalo anaongea Huruma.